Ninapenda tu kuwajulisha Watanzania ya kwamba aliyekuwa kocha wetu mkuu Charles Boniface Mkwasa ameandika barua kwa uongozi wa Ruvu Shooting akiomba kuachia ngazi kutokana na mwenendo wa timu yetu kutokuwa mzuri kimatokeo. Kwa kweli tumeipokea barua hiyo kwa masikitiko, tumeipokea barua hiyo kwa namna ilivyokuja na tukalazimika kukubaliana naye kwa sababu tayari ndiyo yalikuwa maamuzi yake. Lakini sisi bado tuliamini ya kwamba ni mwalimu bora, anao uwezo mkubwa wa kufundisha mpira, isipokuwa ni changamoto tu za kawaida na upepo mbaya unaweza ukawakuta na matokeo yasiwe mazuri. Lakini kwa kuwa tayari ameandika barua na akaomba iwe hivyo, hatukuwa na namna, tukalazimika kumkubalia na kumruhusu kuendelea katika maeneo mengine ambako pengine ataona inafaa kwenda kufanya kazi huko. Baada ya mwalimu kuandika barua ya kuachia ngazi ya kuwa kocha mkuu katika kikosi chetu na uongozi ukaridhia japo kwa shingo upande, aliyekuwa msaidizi wake pia Mohamed Nakuchema na yeye akaomba kuachia ngazi, na kwa kuwa yeye ni askari wa Jeshi la Kujenga Taifa, yeye akapangiwa majukumu mengine ya kikazi. Baada ya hayo kutokea, tukalazimika sasa kufanya jitihada za hali ya juu kuhakikisha kwamba kwa haraka tunampata mwalimu mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi hii, mwenye sifa zinazoendana na kile tunachokihitaji. Na tayari tumempata kocha mkuu pamoja na msaidizi wake, ambapo kocha msaidizi atakuwa Lenatus Shija ambaye huyu alikuwa akifundisha Mbeya Kwanza timu yake ya mwisho kabla ya sisi kumsajili. Lakini alikwenda Mbeya Kwanza akitokea timu ya Dodoma Jiji ambako huko pia alifundisha kwa mafanikio. Ni mwalimu